Nikamfuatilia kidogo kijana Prestianni, anaonekana kuwa professional kwenye masuala ya utovu wa nidhamu, kwa sababu hata game ya ligi ya weekend hii hapa ya Benfica dhidi ya Aves dogo hatocheza kutokana na kwamba ana kadi mbili za njano kwenye game mbili za mwisho za ligi ya pale nchini Ureno. Si mchezo. So tukichukua game tatu za mwisho na game ya Real Madrid, maana ana kadi za njano tatu kwenye mechi tatu. Huyu dogo ni professional sana, na professional wake nikazidi kuthibitisha zaidi kwa kuamini kwamba dogo alichokuwa anakifanya pale uwanjani alikuwa anajua. Kwenye kutoa yale maneno huku ameziba mdomo wake, alikuwa anajua kabisa kwamba hapa nafuta ushahidi. Wao wataniambiaje mimi nimezungumza wakati mdomo wangu hawajauona? So inamaanisha kwamba mimi nitakataa tu kwamba mimi sijazungumza chochote, wao watasemaje na huku mdomo haujaonekana? So wachezaji huwa wanatumia mbinu kuficha mambo mengi sana wanapokuwa na discuss. Hata tactics zao pia mdomo huwa wanaziba aidha na mkono, lakini pia sometime wanaziba na jezi zao. Kwa hiyo dogo ni professional kwenye masuala ya utovu wa nidhamu, na unajua sasa Federico Valverde yeye yupo hatari zaidi kufungiwa kuliko hata udogo, kwa sababu Federico Valverde alichokifanya kinaonekana kabisa kwa footage, video zake zipo alichokifanya, so inakuwa hatari zaidi kwa sababu video zinaonekana. Lakini dogo alichozungumza wote tunajua kwamba kazungumza jambo baya, kwa sababu huwezi ukataka kuzungumza jambo jema ukaweka mdomo wako ndani. So tunajua kuna hatari zaidi ya kuwa alizungumza jambo baya. So hata kama Real Madrid wampeleka huo ushahidi, ndio inawezekana ni ushahidi ambao maybe unajitosheleza sana, lakini kwa kuziba mdomo wake dogo alijidefend sana. Lakini kwa Federico Valverde hii ripoti ambayo imepelekwa na Benfica ndo ina hatari zaidi ya kufanywa maamuzi haraka haraka kwa sababu footage zake zipo. Lakini kijana kwenye swala la utovu wa nidhamu basi tumuite tu professional, na pengine itakuwa ngumu sana kumnasa kwenye hili kosa.